Kumbukumbu la Taurati, Kumbukumbu la Taurati, amen, ile sura ya 11 mstari wa 10 mpaka 12.
Amen.
Na upenda mstari huu kwa sababu unazungumzia mwezi huu wa Januari.
Amen.
Asante.
Amen. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 10. Kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinywesheleza kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi mwivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunyweshwa maji ya mvua ya mbinguni. Nayo ni nchi itunzwayo na Bwana, Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka.
Mungu wa Israeli akawabariki na kuwainua.
Amen.
Anasema kwamba nchi ambayo niliyokuwa nikiwapa si sawa sawa na Misri, mlipokuwa mkipanda mbegu na kuilimia, kuimwagilia kama shamba la mboga, bali nawapa nchi ya milima na mabonde. Kwa sababu hao wana wa Israeli walipokuwa Misri walikuwa wanafanya kilimo cha umwagiliaji, na kilimo hicho cha umwagiliaji kilikuwa kinatoa maji kwenye mto Nile. Na mto Nile huo unatokea Lake Victoria.
Yes.
Na Lake Victoria kuna mito mingi sana ambayo inaingia wapi? Kwenye maji, kuchanganya na mto Kagera. Sema amina.
Amina.
Unanielewa hapo? Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba haya maji ya mto Kagera ndio hayo yanakwenda moja kwa moja mpaka Misri.
Yes.
Unaona? Na wale walikuwa wanatumia kilimo cha umwagiliaji. Hiyo ni kuonyesha kwamba kilimo cha umwagiliaji kimeanzishwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Ni vizuri tukaielewa historia ili tusiweze kupata tabu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama Mungu huyu akazungumzia nimewapa nchi ya mlikuwa mkimwagilia, ina maana Mungu alishindwa tu kusema haya maji yanayotoka Victoria, haya maji yanayotoka kwa Wasukuma, Wahaya na Wajaluo. Sema amina. Sasa inasumbua sana huku tunaposhindwa kuliishi neno linavyo nini, linavyosema. Sasa walikuwa hivyo. Na kwa nini Mungu aliwaambia mambo ya umwagiliaji? Kwa maana Mungu mwenyewe ni mkulima. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo anasema Mungu akailima bustani, akapanda miche. Haleluya. Alafu kisha akawakabidhi Adam na Hawa waitunze.
Amen.
Sasa kama Mungu aliweza kufanya kazi siku sita, ni nani huyo leo hii anasema eti roho wa Mungu amenikataza kufanya kazi? Hiyo roho ina matatizo. Amri ya kwanza ya Mungu inasema usiabudu miungu mingine ila, ina maana miungu iko mingi. Na hata ukisikia mtu anakuambia kwamba unafahamu bwana, mimi kazi siwezi kufanya, nikifanya ninapigwa sana. Wanaopiga ni maruhani na majini. Mungu huwa hapigi. Watu wake wote waliotangulia aliwatajirisha kupitia mashamba. Leo hii dunia ilikuwa inaomboleza kifo cha Rais Jimmy Carter wa Marekani. Naye alikuwa ni mkulima. Alikuwa na mashamba mengi sana huko Georgia, Atlanta. Sijui unanielewa? Sasa kuna roho fulani ambayo imeingia kwa Watanzania, na hiyo roho imewaletea uvivu. Na wengine wanasema kwamba ni waonaji, lakini hawaoni kama inavyotakiwa. Kwa maana hakuna mtu yoyote anaweza akafanikiwa bila kuwa na miradi. Iwe ni mtumishi wa Mungu, iwe ni mpagani, iwe ni nani, bila miradi. Ibrahim ndiye baba yetu wa imani. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mifugo, alikuwa ni mfanya biashara, anauza mpaka dhahabu. Sema amina. Na bado alikuwa ni nani? Nabii. Mungu akubaliani na manabii ambao waliochoka. Unaweza ukaniambia hapana, mimi nataka niwe muombaji kama Yeremia. Yeremia au niwe mtendaji kama Elia. Haina tatizo, kwa sababu Elia alilishwa na kunguru. Sema amina. Lakini mpaka kunguru amlishe, Elia hakuwa na familia. Hakuna maana, angekuwa na familia walitakiwa waje kunguru wangapi? Yule alikuwa hana nini? Familia. Elia, Elisha, Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, Isaya, wote walikuwa ni vijana walipokuwa wamechukuliwa utumwani Babylon, yani kwa nchi ya Iraq hivi sasa, walihasiwa, walikuwa matoashi.
Ndio.
Katika wale vijana mmoja tu alikwepa kuhasiwa, alikuwa ni Yeremia.
Yeah.
Nafikiri alijificha ficha sehemu na Mungu akamwambia usioe. Na yeye alipoambiwa usioe akaona hii ngoma itakuwa nzito, akaamua kuwa mwana maombi.
Yeah. Amen.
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 Akakuwa mwana nani? Mwana maombi. Sasa ukishakuwa mwana maombi tu, huna familia, huna nini, unaweza ukaenda ukala hata kwa mjane. Sio peke yako, utakuwa mzigo wewe. Ndio maana unaweza ukakuta matukio ambayo yametokea kwenye Biblia, ukichukua ile matukio sijui akina Elia, Elisha nini, jinsi walivyokuwa wanatembelea nyumba za watu, ukileta leo utafungwa. Wale watu hawakuwa na familia, na mtu mmoja sio mzigo. Sema amina. Sio mzigo. Sasa wewe una mke, una watoto, halafu na wajukuu, halafu nasema kama Elia, mimi nakwambia utameza panado kila leo. Na Watanzania wanameza panado vibaya sana. Kitu kinachosumbua Tanzania ni uvivu.
Yeah, kweli.
Uvivu. Roho ya uvivu ndio anajificha kwenye mwana maombi. Unaona? Tena mtu anakuambia kabisa, mimi bana naomba masaa 20 na ngapi? 4. Mungu amenizuia nisifanye kazi aina nini yoyote. Wewe unataka kumzidi hata Mungu. Maana Mungu alipomweka Adam nao kwenye bustani ya Eden, alikuwa anawatembelea asubuhi na jioni. Alikuwa watembelei mchana kwa sababu alitaka wakalime na kuitunza bustani.
Yeah.
Alikuwa hawatembelei usiku, atavuruga utaratibu wa ndoa, anaheshimu. Na yeye mwenyewe amesema ndoa iheshimiwe. We maombi yako hayana mpangilio, na maombi yako yanakwenda mpaka yanavuruga ndoa. Umenielewa bana? Sasa ile ni kitu cha kuangalia sana. Unafahamu Biblia ni poli zito ambalo linataka wanazuoni, watu wa kutafsiri nini maandiko. Unatafsiri nini maandiko? Ni mfano mimi nije hapa afu naambia vinataka niue wachawi wote katika mji huu, wote nitawaua. Wachawi Dar es Salaam wapo, nenda Sumbawanga, nenda Malinyi, nenda vijijini kule, sema amina. Wewe Dar es Salaam kuna wachawi hapa? Hapa kila mmoja bize. Na hata kama mtu akiwa na akili ya ushirikina hapa hawezi kuruka na ungo. Maana lazima afanye kazi ashibe ndio aruke na ungo. Mji huu una mchezo. Wewe uone mtu anakuja unamuona njiani hapo mpole, ujue kabano na issue. Hapa kila kitu ni pesa. Mtoto kwenda shule ni pesa. Lazima apate daladala. Wewe kwenda hapo na kurudi ni pesa. Yaani kuna wakati mpaka wakati mwingine unakaa mimi natafakari hivi Watanzania wakazi wa Dar es Salaam nafikiri hao ni wezi tu. Manake matumizi yaliyoko jinsi inavyokwenda, alafu kaangalia mtu anaishi mpaka mwisho wa mwezi, ni neema ya Mungu. Ni neema ya nani? Neema ya Mungu kabisa. Yaani hayo mahesabu ni Mungu mwenyewe anayajua.
Yaani wakazi wa Dar es Salaam wanaishi kwa miujiza tu, hata kama waombi. Maana una watoto wanne wanakwenda na daladala kwenda na kufanya nini na kurudi. Alafu hapo hapo apate hela kitumbua njiani. Alafu na huko awepo. Alafu wote nguo zao asubuhi lazima wazifue wae na kupiga pasi. Sema amina. Hapana, huo ni muujiza mkubwa sana. Nirudi kwenye bustani ya Edeni. Amen. Alikuwa anatembelea asubuhi na jioni. Asubuhi na nini? Na jioni. Na anasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, nguvu zako na akili zako. Sasa sisi tunampenda kwa mioyo yetu nini? Yote. Tunaweza tumemaliza. Anataka nguvu, yani tufanye nini? Kazi, alafu akili tujue jinsi ya kupenya. Nyumba ujengwa kwa hekima na kwa maarifa inafanya nini? Inathibitika. Sema amina. Maarifa inathibitika. Sasa Mungu aliwaweka pale kwa ajili ya kulima lima na nini, waliendelea vizuri mambo ya kilimo na kila kitu, walistawi. Sasa hata alipowatoa nchi ya Misri kuwaondoa kwenye umwagiliaji, akawapeleka nchi yenye vilima na nini na mabonde, na unyesho wa maji na mvua ya wapi? Ya mbinguni. Haleluya. Na hakuna nchi iliyobarikiwa mabonde kama Tanzania. Hakuna nchi. Naweza kuambia katika East Africa hakuna watu wenye nchi yenye mabonde ya vyakula, yenye mabonde ya kulima mpunga, kulima mahindi, kulima nini kama Tanzania. Ila bahati mbaya wa Tanzania ni wavivu. Amerizika. Nakuta tu amevaa msuli hapo, mama anapika vitumbua pale, anangojea. Nionjeshe hicho kwanza. Wewe tutafika. Tabia mbovu kabisa hiyo. Anakaa jikoni anangojea amuonjeshe kile cha kwanza. Sijui unanielewa hapo? Ile ni dalili moja mbaya sana ya nini? Ya uvivu. Ni uvivu. Na watu wavivu hawatakuwa salama. Kabla sijaja kuhusu wavivu, kwa sababu watu watakaopenya mwaka huu ni wale watakaojituma, wale watakaosimama. Ndio maana anasema utabarikiwa mjini na unabarikiwa wapi? Utabarikiwa mjini na mashambani. Alafu uzao wa nini? Wa tumbo lako. Uzao wa tumbo lako ni sehemu ya tatu. Kwanza unabarikiwa mjini, unakuwa na fedha zako, shamba unakuwa na mifugo na mali zako, alafu watoto wanazaliwa, maziwa yapo ndani. Alafu wewe namba tatu umeweka namba moja, alafu namba moja namba ngapi? Tatu. Mimi nakwambia hapa lazima kizunguzungu kitokee. Namba moja, Biblia inasema utabarikiwa wapi? Mjini. Namba mbili, utabarikiwa wapi? Mashambani. Namba tatu, uzao wa tumbo lako. Namba nne, watabarikiwa ng'ombe wako, kondoo zako, mbuzi zako, kuku wapo wote. Hayo. Namba tano, sema amina. Anaendelea, kila utakachoweka mkono nini wako kitabarikiwa. Alafu na Mungu alivyo sasa, yeye huwa asikilizi tu maombi yako unayoomba. Maana anajua maombi mengine tunaomba kwa sababu tunajutia makosa yetu. Sijui umeelewa? Wewe umekwenda umejichanganya huko ukaruka na gono. Maombi siku nzima hii ingilia hiyo, unajutia nini? Makosa. Maana hilo gono akulileta yeye. Sijui unanielewa hapo? Unakwenda sehemu pengine umemwibia mtu kitu, kesi inaunguruma, unajutia nini? Makosa. Umemtumia mtu message na kuambia wewe utaona, mimi nakwambia nitakumaliza, bahati mbaya kafa, polisi wanakutafuta na wewe. Sema amina. Sasa sio kila maombi yanaenda kiwalali, mengine ni ya majuto. Mtu ana Mungu kila wakati, sikujua, tena alikuwa mara moja tu, mara moja, ni moja bwana. Unaona mtu anajutia nini? Sasa usipoelewa unasema jamaa kajaa kweli. Analalamika nini? Sema amina. Sasa kuna mambo mengine mtu anaomba anajutia nini? Makosa yake. Mwingine anaomba kwa sababu anamsifu na kumtukuza Mungu kwamba anaweza. Mwingine anaomba kwa ajili ya familia.
Mwingine anaomba kwa ajili ya mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Na wengine ni manunguniko kutokana na mapigo ya maisha. Unaona? Sasa kila mmoja na ya kwake. Unadhani mpaka yule mtunzi aliyetunga wimbo Usinipite Mwokozi, unadhani aliutunga bure yule? Ishu, sema amena. Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine usinipite. Yesu, Yesu. Yaani unaangalia Mungu inakuwaje, mbona yule jamaa ameinuka? Lakini kwa sababu huyu bwana hakuwa na chuki ndani mwake wala mtakii mabaya, anasema tu Mungu ulivyompendea yule na mimi nikumbuke. Kila issue zinakwenda kwa mpangilio. Jina la Bwana. Lakini wewe hujatunga hata wimbo. Una uwezo katika mapito yako tu ukatunga wimbo mzuri kabisa. Hata kama sio mwimbaji, unakaa karibu na kijito hivi, alafu majani yanakwenda namna hii, alafu unaiga yale majani. Ai, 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 ai. Tatizo hujapata muda wa kutafakari. Umenielewa bana? Wewe kutoka hapa Kariakoo, Kariakoo umerudi, kaa namna hii, alafu angalie mti unavyokwenda namna hii. Alafu pale unapata rhythm, unapata tune. Kutakuwa na waimbaji wengi sana mwaka huu hapa. Unaona bana? Ndivyo watu wanapopata tune. Sasa yeye Mungu anapoangalia mbinguni huwa anaangalia jinsi ya kubariki. Sijui unanielewa hapo? Analiangalia neno lake, aangalii malalamiko, neno lake, anaangalia neno lake litimie. Namwambia Bwana unikumbuke Mungu, anaangalia mjini vipi? Anafanya kazi, anaingiza 200,000 kwa mwezi. Haya, ameitaka hiyo, sema amina. 200,000. Kwa sababu kama unaingiza 200,000 kwa mwaka ni 2,400,000. Mimi nakwambia hutanunua bajaji. Yaani hesabu yake imejipanga tu, wala usiseme eti Mungu nibariki mwaka huu una gari. Huwezi kuwa nalo. Hii nakueleza kabisa. Alafu maombi ya kipuuzi Mungu apendagi. Ndio maana anasema kwamba leteni hoja zenye nguvu. Unaona kabisa, unakutana na mwingine eti amepiga magoti hivi anaomba Mungu kwa ajili ya suti. Ile ni uvivu mkubwa. Mtumu hapo. Suti nenda kafanye kazi ununue. Ama nenda kwa mwenye hela ukamwombe upate. Usijipe adhabu ya bure. Sema amina. Omba vitu tangible.
Oh, hallelujah.
Sasa wewe unapokea 200,000 kwa mwezi, si uko mjini hapa? 200,000 kwa mwezi, una mke na watoto wawili. Wewe unaishi kaburini hujafukiwa. Kuna watu wanaishi duniani, we hivi. Ndio maana unakuta ni manunguniko, inakwenda hivi, vinaenda hivi. Lazima uangalie. Anasema mwanamke mwema uitazama biashara yake kama ina nini? Ina faida. Mwanamke afanyagi biashara ya hasara. Umenielewa? Biashara ya hasara uitazama biashara kama ina nini? Ina faida. Alafu ulitazama shamba akanunua kwa pesa yake nini mwenyewe. Alafu watoto wake wote wamevaa mapulova. Lakini hapa mjini hapa shida, mtu anatengeneza kucha tu anangojea amwibie nani? Sema amina. Haviendi vile. Haviendi. Na hizi kucha zina msimu. Zina nini? Zina msimu miaka 18 mpaka 26. Ukizita hapo inabidi lazima uongeze vitu vingi sana na bado inasumbua. Mimi naeleza ukweli tu. Na wauze nini? Tunataka wanawake ambao wataliangalia shamba ananunua kwa pesa yake nini? Alafu afanye biashara isiyo na nini? Na faida. Ndio sifa ya mwanamke wa Biblia. Sasa wewe unapokea 300,000, ina maana ni 3,600,000 bado. Ndio maana Mungu alikuwa anajua unaweza ukabanwa hapa mjini. Ndio amesema hivi, nitakubariki mjini na mashambani. Uwe na bustani yako, uwe na nini, unaweka vikuku vyako vya mayai na nini vinazidisha. Unafanya biashara. Sasa yeye huwa anaangalia mjini, anaweka tiki, umebarikiwa. Shambani hakuna baraka, imefanya nini? Imeondoka. Uzao wa watoto au umefanikiwa nao sita, unapigiwa nini? Tiki. Sema maana hapo unaonekana hilo andiko unalielewa vizuri sana.
Anakuja hapa, ng'ombe huna, umekosa. Mbuzi huna, umefanya nini? Umekosa. Kuku huna, umekosa. Mradi wowote huna, umekosa. Matokeo yake unakuwa na vitu ambavyo ulivyofanikiwa. Huu mradi wa watoto pamoja na mjini, na mjini penyewe unaingiza 200,000. Mwanangu, umeumia mjini hapa. Hapa mjini umeumia. Mimi napenda kwa hiyo ukweli, hapa mjini umeumia. Utaishi kwa manunguniko tu, mwisho wako unaanza kuomba, oh Yesu njoo urudi kuchukua kanisa. Hapa kuna shida kubwa. Usisumbue watu. Kuna watu wana pesa zao hawajatumia. Usiwauzi hata kidogo. Wewe ukiona mambo yako magumu, jipigie magoti mwenyewe, Mungu akuchukue huko. Lakini dunia iache iendelee.
Hallelujah.
Wewe unataka dunia iondoke sasa hivi. Kuna watu wana hela hawajatumia. Kuna watu wameagiza magari yako njiani, alafu unataka kuleta mambo ya upuzi hapa. Nenda siku moja ukae uone bandarini wanavyoshusha makontena, ndio utajua kwamba nahitaji kuishi. Ukijifungia mara pamoja huwezi kujua nini kinaendelea. Zunguka huko. Wewe unajikuta umekaa. Asante kwa kunielewa, nao watanielewa tu. Asante sana, mtanielewa. Wewe zunguka. Wewe unamsindikiza mama kwenda kununua nguo supermarket, sijui wapi, duka lenu lolote, haya nitaje Mlimani City, umenielewa bwana? Hey, akichagua kitu wewe unaangalia bei gani? Ah, hii bei kubwa sana. Wewe ovyo kabisa, sema amen. Usitafute maeneo hayo. Wanaume wenye hela, sema amina. Yeye amekaa tu huku kwa kulipia, ukaambia zungukeni, choteni mnachojua, na roho haidundi, sema amina. Roho haidundi. Lakini mtoto anachagua mpaka unaangalia, hii hapana, hapana, usisumbue. Hiyo ni kuchokoza watoto. Sijui umenielewa bwana? Ile ni fanya nini? Ni kuchokoza. Tunakutana na mtu mwingine anakuambia bwana, da, maisha magumu, sijui watoto wetu huko mbele watayaweza. Wataweza? Kwa sababu kichwa chako kilivyo na cha watoto wako ni vitu viwili nini? Tofauti kabisa. Kwani baba yako alikuwa anasemaje miaka ya mbele hii? Sio anasema maisha yatakuwa ni magumu sana. Na watoto leo unakuta wanaondoka na vitu vya ajabu. Tena wengi wanaomaliza form 6, sijui form 4, kila mmoja anataka kuendesha gari. Sasa kule anakotembelea yeye ndio wewe unatakiwa ufike. Unielewe nasema nini hapo? Lakini hiyo yote unatakiwa lazima ufanye nini? Kazi mwanangu, haijaki. Anasema utabarikiwa wapi? Mjini. Utabarikiwa mashambani, ng'ombe wako, kondoo zako. Sasa kila kiangalia kondoo huna. Kondoo huna. Ulichobarikiwa wewe ni mjini hiyo 200,000, alafu hapa uzao wa tumbo. Hizo nyingine zote hakuna, hakuna. Ulicho nacho ni paka, na paka hajaainishwa kwenye baraka. Kwa nini usiitwe mchawi wewe? Ndio maana kuna kesi nyingi sana hapa mjini, sikufiche, watu wanafuga paka wengi sana. Sijui unanielewa hapo? Kwani paka ametajwa kwenye baraka? Mbwa ametajwa kwenye baraka? Hapo ndipo ulipokosea hapo. Maana Mungu uliangalia neno lake ili alitimize. Sasa usiwaige wazungu. Wazungu wanatumia paka, mbwa kama urembo, sema amina. Yaani wanatumia urembo kwenye nyumba. Ndio maana kuna vimbwa vingine vidogo kabisa, vimepita utazama vimevaa taulo, sema amina, vinazunguka. Umenielewa hapo? Wale wamechukua kama urembo, lakini wakati huo wana mamali mengi nini sana. Sikufichi na kueleza kweli. Sasa Mswahili hapa nyumba yenyewe kula kwenye tatabu paka 8. Na wale paka miau miau miau. Na yule kwa sababu ana hali ya ushirikina anasema mwanga wewe. Mungu atusaidie.
Amen.
Nasema Mungu atusaidie.
Amen.
Basi hizi baraka lazima ziwepo.
Oh.
Mimi naomba mwaka huu jambo la tofauti litokee. Jambo la tofauti lifanye nini? Litokee. Mungu akakupe haja ya moyo wako. Yaani haja ya moyo wako Mungu akafanya nini? Akakupe. Huwa iendaje hivi?
Utaombewa mbaraka wewe mpaka nywele zitaondoka, ngoma haiendi. Maana wewe pima tu mafuta ya mzeituni uliyomwagiwa tokea Januari mpaka mwaka juzi mpaka leo. Yale ungetumia kupikia chapati yangekusaidia. Kwa sababu yale mafuta yanakwenda sambamba, sema amina, na neno unaloliamini. Kwa hiyo tufanye nini? Kazi. Na watu ambao watakaojiwajibisha Mungu atakwenda kuwainua. Mimi namwomba Mungu, kwenye tumbo la mama yako kama hakuna anaendesha gari, wewe utaenda kuanza kuendesha magari. Wewe utaenda kuendesha magari kwenye tumbo la nani? La mama yako. Usikubaliane kabisa hilo. Usikubaliane. Nikutana na jamaa mmoja anakazana kabisa, pepo la umaskini, kuna pepo la umaskini kwetu, tuling'oe, tuling'oe. Nikamwambia acha maneno hayo. Hebu nisomee kwenye Biblia palipoandikwa pepo la umaskini. Wewe unaita tafsiri ajabu. Umaskini hautatoka kwa maombi. Umaskini unatoka kwa wewe kuwapa ndugu zako mitaji. Nisomee hapo Kumbukumbu la Torati 15:11.
15:11. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo, mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako.
Ninakuamuru. Umeona ngoma hiyo? Kaa sasa pale. Ili andiko likakutume kufanya kazi. Anasema maskini hawatakoma katika nchi nini? Milele. Mungu mwenyewe ameapa. Sasa maombi gani atatengua hapo? Alafu akaonyesha njia ya kuondoa umaskini kwenye familia yako. Nyosha mkono wako, wape wenzako mtaji. Sema amina. Waende wakafanya nini? Wakafanikiwe. Sio unamuita ndugu yako anakula ugali, ataita na familia yote. Mpe mtaji, piga marufuku kuja kula hapa nyumbani. Wewe unajaza ndugu zako mpaka 40, unaona kama raha namna ile. Alafu baadaye unakuja kusema mama hajui kupika. Nyama yenyewe nusu kilo, watu wenyewe 20, anaongeza maji. Kwa nini nyama zisipande juu namna hii? Inakuwa vituko vile. Sijui unanielewa?
Amen.
Unanielewa? Nyama inanoga ikipikwa kwa uchache na uwingi wa watu waliopo.
Yeah.
Hata wali ule nakwambia tui la nazi linatoka vizuri, sema amina.
Amen.
Na utandu wa tui la nazi mtamu sana, sema amina. Yaani ni mtamu, unakula huku unanukia. Sasa wewe umeshaweka humo watu kama timu ya Yanga na Simba, mama inabidi aongeze maji tu hapo. Yaani pale mnakuwa mko Segerea prison, ila mko kwa nje. Lakini chakula chote ni cha wapi? Cha Segerea. Haiwezekani. We have to change. Anasema maskini hawatakoma duniani milele. Hivyo yeye anatuamuru. Sasa kama yeye anatuamuru sisi tuwape mitaji ndugu zetu, si ndivyo alivyofanya hivyo?
Yeah.
Tutatoaje mitaji wakati sisi wenyewe tumechoka? Wewe mwenyewe umechoka hapa mjini. Na hata watu wakija bana, mimi hapa natoka vumbi tu, vumbi. Unajilaani. Fanya kazi.
Yes.
Lazima tuingie kwenye kazi.
Yeah.
Na Mungu atatufanikisha.
Amen.
Na ukiongeza neema tu ya kufanya kazi, Mungu atakubariki na ndugu zako utajikuta wanatoka kwenye kila kona, wanakuja kubarikiwa kupitia wewe.
Yeah.
Au unakaa na mama mkwe, mmekaa humo ndani, mmetulia. Alafu mnataka mlale mwamke saa 4. Mimi nakwambia atakuja kung'oa blanketi humo ndani.
Kabisa.
Na mama amezoea kuamka saa 11 anafagia nini? Uwanja. Mwali eti we, inawezekana hapo? Mimi nakwambia mahala popote ukiona kuna ugomvi kati ya mama na mtoto, mwenye shida ni nani? Mtoto.
Aondoke hapo.
Amen.
Alafu unakuta wengine, oh, sijui mama mkwe anatuloga, anakuloga wapi? Baada ya kushukuru amekuzalia mume, sema amina. Hivi ni vitu vya kutokuelewa.
Amen.
Unafahamu watu wanapigwa vitu vya kijinga. Unakaa wapi? Wewe jaribu kufikiria. Huyu anakaa Magomeni, huyu anakaa Kurasini, kuna ugomvi hapo?
Hamna.
Tena utakuta kila weekend ana hamu ya kuonana. Wana hamu ya kuonana.
Yeah.
Alafu chakula cha hamu kinanoga.
Kabisa.
Kinanoga. Lakini hayo yote hayawezi kutatulika mpaka imepatikana nguvu ya kiuchumi.
Yeah.
Amen.
Point.
Kabisa.
Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo nini?
Yote.
Yote.
Yote. Yote. Usije ukajaribu kuchukua siasa ya ujamaa uiweke kwenye ndoa, yatakushinda. Yaani ukoo mzima ukae mahali pamoja, haiwezekani. Haiwezekani. Hebu wewe fikiria nikwambie.
Eh.
Ikiwa watoto wa Yakobo wametoka kwenye kiuno nini? Kimoja.
Yeah.
Hapo hapo wana ugomvi wao kwa wao, wanataka kuua. Vipi huyu aliyeingia?
I say.
Ni hatari. Yeah.
Hapo ndipo ninapomsema binti sasa, sema amina.
Amen.
Amen.
Maana yeye anataka olewe ili aishi.
Eh.
Yatakushinda mwanangu. Binti amefananishwa na merikebu, limejaza shehena.
Yes.
Ukiwa na uzito wako na mali zako, mawifi watakuheshimu.
Oh, hallelujah.
Amen. Amen.
Maana yake tatizo la mawifi nao huwa wanamgandaga kaka yao kama ruba.
Yeah.
Yaani wanaona kama huyo aliyekuja anatunyang'anya hivi, anatunyang'anya, baadaye na wao wachakalike wakakamate mtu huko, wao wanataka. Sasa matokeo yake unakuta ugomvi unatokea mpaka huyu mama nadhani pengine huyu vyangu anatembea na kaka yake.
Eh.
I say.
Na hii yote ni kwa sababu ya umaskini.
Ndio.
Unielewi nasema nini?
Yes.
Sawa,
Yaani I'm trying to elaborate, yani kufafanua.
Yes.
Mm.
Haya matatizo mengi madogo madogo yanatokana na hiyo. Fedha ni jawabu la mambo yote.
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 Na ili uipate lazima ufanye kazi.
Come on.
Kabisa.
Ndio maana magomvi mengine mengi yanayotokea kwenye familia zetu, swali moja unaulizwa, unakaa wapi?
Mm. I say.
Hatari kweli kweli.
Hata kama unaenda kukaa kwa dada yako, atakupenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ikifika ya nne anakuambia bwana utafuta tafuta hivi. Na mimi nakwambia hata watoto wa dada yako wenyewe watakutimua.
I say.
Na hilo akikutimua sio wao wanafanya ukatili, ni Mungu analazimisha ili uweze kulitimiza andiko.
Yeah.
Amen.
Maana anasema everything God work together for our own good.
Yeah.
Hii Biblia ina mambo ya ajabu sana. Ina mambo ya ajabu sana.
Serious.
Unakuta magomvi mengi yanayotokea hivi. Wewe unakuta kijana na ndevu kabisa, amekaa ndevu kabisa, ametulia kabisa, na unamuona kabisa, na huko mwingine anazunguka na mabinti ovyo, alafu bado anakaa kwa mama. Kichwa kinafanya kazi?
Say. Huh?
Kichwa kinafanya kazi?
Hapana.
Mama amelala saa 2:30, kijana mtoto anaingia saa 6. Ndio mwenye nyumba huyo?
Hapana.
Yes. Ndio maana huwa nawaambiaga watu kuwa na ndevu bila pesa ni uchafu. Ndevu bila pesa ni nini?
Ni uchafu.
Ni uchafu. Ndio maana huko jeshini kote lazima kufanya nini? Kung'oa. Nakwambia toa kabisa, waruhusu. Labda daktari ameruhusu.
Mm.
Ndevu bila pesa ni nini?
Ni uchafu.
Ni uchafu. Huwezi kufanya kijogoo huku unalishwa.
Hey.
Ndio maana jeshini zote wanafanya nini? Toa kabisa watu kuwa level. Nina wauzi nini? Maana ndevu huwezi ukazisimamia, kwani kambale ana ndevu, mbuzi ana ndevu na anafukuzwa
Yeah.
Nazo.
na fimbo. Hiyo sio issue.
Yeah.
Na haipendezi kabisa mtu ana ndevu alafu anafukuzwa, inatia aibu.
Si.
Inatia nini? Aibu.
Aibu.
Mwenye ndevu ile inaonyesha mamlaka.
Yeah.
Umesikia bwana? Ambapo na kuna sauti ya kiume na ya kike.
Umenielewa bwana? Hata kukohoa nako kuna kwa kiume na kike. Na kuna kukohoa kwa mwenye hela na asiye na hela. Kabisa. Wewe ukikutana na mtu ambaye ana mali yote, kukohoa kwake utakuta pugu tu. Lakini mwenye uwezo, kwa sababu amekula kula vitu vingi, yaani kuna kukohoa kwake. Mungu awasaidie. Nimewatia hasira ili mkafanye kazi. Nimewatia hasira mkafanye kazi.
Amen.
Hii dunia ina mauzi sana. Na ukitaka kujua kwamba unahitaji kujiongeza, usijiangalie wewe na mwenzako hapo ndani, watafute mliosoma nao shule,
Ndio. Yes.
ndipo utakawe. Usiwafuate wale ambao wako kijijini, wako mjini, ndio uone watakavyokuudhi njiani hapo. Hapa Mungu atusaidie. Hizi hoteli unazoziona hizi zina maudhi sana. Yaani kuna mtu anaamua tu kwenda hotelini, yeye na watoto wake wawili na mama, anamaliza 500,000 mlo huu mmoja. Wakati huo mimi naupangia miezi miwili. Kuna mauzi sana. Kuna rafiki yangu mmoja tuliendaga kule mjini kule karibu na Air Tanzania na mambo ya ndani, kuna kahoteli kanazunguka pale juu. Unakaelewa kale? Wangapi hawajawahi kukaona? Weka mkono juu wewe kama mimi. Kuna kahoteli pale kule juu kanafanya nini? Kanazunguka. Yaani unakaa hivi unakula tu, ghafla unaona unaiona Dar es Salaam kwa hivi. Yaani ilinazunguka. Sasa tulienda pale, jamaa mmoja alitupeleka. Mimi wakati amenipeleka ni mara ya kwanza. Lakini kwa sababu nilikuwa mgumu sikuonyesha kushangaa. Umenielewa?
Amen.
Najifanya kama ninajua.
Yes.
Nilikuwa mgumu. Tumekwenda pale, watu wanatusavu tu mara kuku inarudi. Tulikaa pale, yani unaona view Dar es Salaam nini? Yote, yote unaiona. Alafu watu wanakuhudumia nini vitu. Alafu inazunguka taratibu, uweze ukajua. Yani haikuzungushi. Ukiangalia na zile huduma na nini na nini. Alafu kula vyakula tu vya kutafuna tafuna hivi na hivi, wakaleta masupusupu. Tulikuwa watatu. Mimi na mwenzangu na wewe mwenyeji wetu. Walivyomaliza pale kila kitu kuanzia saa 1 ile tukamaliza kama kwenye saa 3:30 hivi. Alafu bili ikaja pale laki. Basi tunashuka, huu ni uharibifu, ni kutumia vibaya mali za Mungu. Ambia wewe yatakushinda. Umenielewa? Wewe umeona hapa ilivyo. Twende taratibu tukazungumzie kwenye gari ili huyu jamaa tulete tena kesho. Siji. Mungu akakupe utulivu.
Amen.
Na Mungu akakutendee mema.
Amen.
Baraka na neema zake ziende na wewe.
Amen.
Wewe mwaka huu unachohitaji ni afya. Nitatoa mifano miwili tu, alafu baadaye nitaacha mwendelee huduma. Lakini si mwaka huu lazima nije. Mkiona nachelewa kuja mumbane huyu. Fedha ni jawabu la mambo yote. Anyway, kuna mtu yote pengine ameandikiwa operation au figo nasumbuliwa au na tatizo fulani, simama pale ulipo. Aliye mdhaifu wako watatu hao, njoni basi mbele hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nyinyi watu ninawapenda sana. Ninawatakia neema.
Amen.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo.
Gusa, gusa moyo.
Oh, ninaamini, naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo. Oh, ninaamini, naamini ukinigusa
Nitakuwa salama.
Naamini, naamini ukinigusa.
Naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Amen, tukae.
Amen.
Tunakwenda vizuri tu. Amen. Dada yangu nasumbuliwa na nini? Naam? Naam? Mkono. Tangu lini mama?